Mwisho.
Atakuwa mwisho. Kwa sababu gani? Yule wa kwanza ni yule ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri kwa kujituma,
Amina.
anamtumikia Mungu kwa moyo. Tuko pamoja?
Amina.
Lakini baada ya ile juhudi, alipokuwa na juhudi ya kutumika, akasifiwa, akaonwa, ndio kwanza kabisa amekuwa na kiburi.
Amina.
Amina.
Amekuwa na kitu gani?
Na kiburi.
Kiburi.
Sasa kwa sababu nimeshafanya kazi mimi, ngoja niwe pembeni. Huyo ndio wa kwanza.
Amina.
Akishakuwa pembeni, mambo yanakuwa.
Inakuwa.
Kumbe Mungu amemleta kanisani ili jambo lile alilofanya liendelee kufanywa na yeye.
Amina.
Amina.
Sasa jamaa amekuwa pembeni. Mungu ameangalia, hakuna nyasi, hakuna viti, hakuna kupangusa madhabahu, hakuna chochote kinacho,
Endelea.
Endelea.
hakuna kupambwa, hakuna chochote. Kanisa linalia, mchungaji analia, watendakazi wote wanalia. Aliyekuwa anafanya ile kazi amekuwa pembeni, kiburi cha uzima.
Amina.
Amina.
Nimeshafanya tu basi. Sasa sikiliza, Mungu amemleta kahaba mmoja.
Amina.
Kahaba huyu, mwizi huyu, ametubu dhambi zake.
Moja. Moja.
Kile ambacho jamaa alikataa kufanya, yule kahaba amekifanya mara ngapi?
Mbili.
Sasa tujiulize, nilikuwa ninakula nikaacha kula na nipo ninakula, ni yupi sahihi kwa wakati huu?
Niko nakula.
Sana yekula.
Ndiyo.
Amina.
Nilikuwa ninakula sawa sawa, au chakula kilikuwemo nyumbani mwangu siku za nyuma, na wakati huu chakula kipo ninacho, au watu wawili, ni yupi atakayekuwa ni mshindi wakati huu?
Amina.
Mwenye chakula.
Mwenye
Chakula.
Chakula.
au anayeku?
Naikula.
Anayekula.
Nilikuwa ninakula ni historia. Sasa historia
Kabati tungile.
hazimpi mtu cheo kikubwa.
Amina.
Kinachompa mtu cheo ni mtu mwenye historia kama alivyoanza na mpaka sasa yuko vile.
Vile.
Kwa mfano, nimeanza huduma ya uchungaji mwaka 2018. Kama ningelifika mwaka 2017 nikaacha uchungaji, au wakati huu nikiacha uchungaji alafu nikabaki na historia, bwana nilikuwa nahubiri Bwana, nilikuwa nahubiri injili Bwana, nilifungua kanisa kule Kifamtima, nilifungua pale wapi na wapi kaja kwa, alafu nimesha rudi nyuma kabisa, si ndio?
Amina.
Amina.
Kwa hiyo nimeacha uchungaji kwenye biashara, yeye nisaidie.
Amina.
Amina.
Hiyo
Nisaidie.
Haitusaidii.
sasa atatokea mtu mmoja atakuwa mchungaji mahali hapa, tuko pamoja.
Amina.
Amina.
Mungu anapokuja haangalii historia James ya nyuma, anaangalia huyu aliyeko.
Amina.
Amina.
Wa kwanza asiangalia, aangalia asiwe na wa mwisho akaja kwa wa kwanza.
Mwisho.
Amina.
Mungu kwa mapenzi yake tele anahitaji tunapokuwa tumeanza kazi. Mimi nimekuja hapa mgaji wa kwa lengo hili, na yeye ni lengo la Mungu, si lengo langu mwenyewe.
Moja.
Amina.
Nihubiri Injili, niwafundishe watu neno la Mungu, alafu niwaimarishe waimarike katika Bwana.
Amina.
Kama Paulo mtume alisema kama muimarike katika
Bwana.
Bwana.
kazi yangu ni kuimarisha. Tuko pamoja?
Amina.
Hiyo ndio kazi. Kwa hiyo nikiingia kwa haje mwingine aimarishe, mimi siimarishi. Najitesa mwenyewe.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anahitaji unapoanza kufanya kazi uifanye mpaka uimalize.
Amina.
Amina.
Ndio maana kanisani huyu akiangalia bati, naona bati ndio linamuuma. Huyu akiangalia meza, kwa kweli meza nimesikia pale mtu anazungumza kwa uchungu kuhusu fomu. Ndio kimo moyoni mwake.
Amina.
Kimo moyoni Kwa hiyo hata wengine kama ukifanya, wamefanya kwa maoni ya mtu huyu amechochea.
Mwake. Mmoja.
Ndi karama iliyoko ndani.
Mwake.
Paulo mtume anasema usiache kuchochea karama iliyoko ndani.
Yako.
Kila mmoja hapa na karama yake.
Amina.
Karama unayo unaichochea. Unapokuwa umechochea, mimi hapa nikichochea karama ya uinjilisti, nitawaamuru nyote tuende kuhubiri.
Injili.
Injili.
Mmeenda kwa sababu mimi mwenye karama nimechochea.
Amina.
Amina.
Mwenye karama akizima, wote wanazima.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Wa kwanza angalia asiwe
Mwisho.
Mwisho.
asiwe Ndio Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21 akasema, shika sana
Wa mwisho. Nacho.
Nacho.
ulichopewa na nani?
Na Bwana.
Asije mtu, si shetani, mtu asije akaitoa taji ile kazi uliyopewa na Mungu.
Mtu. Yako.
Hapo ndo kuna taji. Taji ni mfumo wa, tungesema ni mshahara wa kimungu, lakini pia tungesema katika ufafanuzi mzuri ni utukufu, ndio taji ambayo baada ya kwenda mbinguni tuliokuwa tunategemea kwenda mbinguni, Yesu atasema, mwanangu, uliteseka, ulifanya kazi ya Mungu, ulijituma, ulijitoa, na hata pale ambapo ulikuwa hauna fedha ulifikia hatua na kuona ulijikopesha.
Amina. Amina.
Kwa hiyo unastahili sasa kupewa taji ya ushindi.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa andiko inasema usipoangalia vizuri katika utumishi, taji yako, anakuja kahaba mmoja, mzinzi mmoja, anaokoka.